Wazazi wengi leo wanafuga watoto, hawalei watoto. Nyumba nyingi zinafuga watoto kama vile wanavyofuga mbuzi, kuku, kwa maana ni kuwalisha, kuwavisha, kuwapa makao mazuri, lakini wamesahau kuna malezi. Malezi ni juu ya hapo, ni pale kutakapokuwa na maelekezo ya mwanayo aishi akielekea wapi, nini malengo ya kuja duniani, na amekuja kufanya nini, na atarudi kwa nani. Utakapomlekeza malengo haya, ndio utakuwa umemlea yule mtoto, kwa sababu kila leo atakuwa ni mtoto mzuri na mwisho atakulea wewe vizuri, kwa sababu ulimwekea msingi wa malezi mazuri. La pili, tuwapeni alistimaa, tuwapeni masikizi watoto wetu, tuwe na time ya kuwasikiliza. Pamoja na ubize wako na mbio zako, kuwa na wakati na wanao, unakaa naye, unamsikiliza, unasema naye, unamcheka na yeye. Mpe nafasi mpaka huyu mtoto aone hakuna rafiki mwema zaidi ya mzazi wangu. Jamani, Yakubu ni mwanamume, ni baba, lakini Yusuf hakuona mtu wa kuwa karibu na yeye zaidi ya nani? Ya babake, kwa sababu Yakubu alivyokuwa karibu na Yusuf. Ameota ndoto, hakuambia marafiki zake wala ndugu zake, lakini kwanza alikuja kumwambia babake. Ingekuwa hakuna urafiki, hangekuwa na time ya kumweleza babake. Leo nyumba zetu zimekosa nafasi hiyo, watu mashughulini. Hata mtoto akitaka kukwambia kitu, akirudia mara ya pili ushampigia ukelele, huna time.